Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika kambi hili la wasichana wa mikoa miwili Simiyu na Mara. Nipo na msichana mbele yangu atajitambulisha majina yake.
Kwa majina naitwa Mariam Thomas kutokea tawi la Bradley.
Karibu sana Mariam Thomas. Khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu aliyechaguliwa na Allah kusomesha kazi ya dini baada ya kufariki mtume yeyote.
Khulafa Rashidin ni nani?
Khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitwa Khulafa Rashid.
Khulafa Rashid ni nani?
Khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mmoja anaitwa Khalifa Rashid.
Khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Abubakar Sadiq radhiyallahu anhu.
Khalifa wa pili,
Hazrat Umar Faruk radhiyallahu anhu.
khalifa wa tatu
Hazrat Usman Ghani radhiyallahu anhu.
na khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu.
Nini muradi wa sheikhaini, mashehe wawili?
Hazrat Abubakar na Hazrat Umar radhiyallahu anhu wanaitwa Sheikh.
Sheikhaini walikuwa na nasaba gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wote wawili walikuwa baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume akawa makhalifa wake mmoja baada ya mwingine.
Jina la Hazrati Abubakar ni lipi?
Hazrat Abdallah bin Abi Quhafa.
Hazrati Abubakar Sadiq radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Katika mji wa Maka.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na cheo gani kabla ya kusilimu?
Alikuwa anatoa hukumu ya makosa ya jinai kama kuua na faini zake.
Mungu anavyo vigezo gani kutuchagulia khalifa?
Mungu anatuchagua khalifa katika wenyewe watendao mema.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu alipochaguliwa kama khalifa, Waislamu walimuita kwa rakabu gani?
Khalifa Rasul,
Khalifatul Rasul maana yake ni nini?
mlisi wa utume.
Jina la mwanzo la Abubakar radhiallahu anhu ni nani?
Abdallah bin Abi Quhafa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Abubakar radhiallahu anhu rakabu gani?
Sadiki.
Taja jina la baba yake Hazrati Abubakar radhiallahu anhu.
Abu Quhafa.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
Miaka 38.
Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa anauza nguo.
Ni sahaba gani Mtume alikuwa anashauriana naye zaidi kuliko wengine?
Zaidi ya Abubakar radhiyallahu anhu.
Wakina nani walijiunga na Islamu kwa sababu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Usman Ghani, Hazrat Zubair, Hazrat Arrahman bin Abi Auf, Hazrat Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu na wengine wengi.
Taja jina la mtumwa wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliyekuwa anawaletea maziwa wakati Mtume na yeye walikuwa katika pango la Thauri.
Faila.
Katika safari ya Hijra, sahaba gani alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kanzu mbili?
Hazrat Zubair.
Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qur'ani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
SAYYIDINA ABUBAKAR radhiyallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyesilimu na alileta mali yake yote.
SAYYIDINA ABUBAKAR radhiyallahu anhu.
Mali ya Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40,000 dirham.
Mwaka wa 9 Hijiria, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitangaza kumchangia mali kwa ajili ya mahitaji ya dini.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alileta nini?
Alileta mali zake zote.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka mingapi alipochaguliwa kuwa Khalifa Rashid?
Miaka 58.
Abubakar radhiallahu anhu alifariki lini?
Alifariki tarehe 21 ya mwezi 13 Hijra.
Hazrat Bilali radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa anamwadhibu sana kwa sababu ya kusilimu. Nani aliyempatia uhuru kutoka kwake?
SAYYIDNA ABUBAKAR radhiallahu anhu.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Abubakar kuwa Imamul Hujaj, kiongozi waliokuja kuhiji?
Mwaka wa 9 Hijra.
Ni muda gani Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa khalifa?
Miaka 2, miezi 3 na siku 9.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Imma shakur, imma kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote Muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu, subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara